Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kulingamana na yale aliyozungumza director wa elimu, lau kama atashikwa mwalimu au skuli yasomesha, labda itachukuliwa hatua gani?
Swala zuri kwa sababu tumeamua vyama vya Kiislamu ambao tumekaa pamoja, hatua ya kutukuliwa sisi kama vyama vya Kiislamu tutachukua hatua ya kushtaki serikali, Wizara ya Elimu ndio ambao tutaishtaki kwa nini hawakuchukua hatua ya yule headmaster, head teacher, principal wa ile shule. Wazazi hatuna haja nao kwa kipande hicho. Tutashtaki Ministry of Education kwa nini hawakuchukua hatua ya kuwazuia principal, headmaster, headmistress wa ile shule ambao wanafanya tuition. Ndio hatua ambayo tutachukua inshallah.
Tunaona baadhi ya shule wazazi waafikiana wote juu ya kuwasomesha watoto wao tuition, itakuwaje?
Ni kweli, lakini ikiwa skuli itakataa, hakuna mzazi atampeleka wapi yule mtoto wake? Skuli wakisema kwamba tumefunga, hakuna tuition, mzazi atapeleka wapi? Therefore chanzo ni kufunga skuli, chanzo ni kuhakikisha kwamba Wizara ya Elimu imezuia yale shule ambazo zitakaweka tuition. Wazazi wakijua kwamba shule zimefunga hakuna tuition, mzazi atarejea nyumbani na mwanawe.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama ulivyosikia, si kuwa eti ni juhudi ya kuzipinga skuli, la, isipokuwa tu tunavyojua sisi ni kuwa elimu ya secular ni muhimu na elimu ya dini ni muhimu zaidi. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, sawa.
Alhamdulillah, leo tuko hapa msikiti wa Sheikh Mbaruk siku ya Ijumaa tarehe 6 mwezi wa 12 mwaka 2024, baada ya kutoka kwa ofisi ya elimu director, County Commissioner Director for Education ambaye ni Bwana Masimbo Kitui na mwenzake Bwana Samuel Kiragu, ambao tumekaa nao kwa niaba ya Baraza la Maimamu CIPK na SUPKEM. Alikuwa Sheikh Mudhara awe na sisi, lakini ampata safari ya kwenda Makka. Ustadh Khatab amefiliwa, Maalim Salim amekuwa kidogo ni mgonjwa, hakuwa kuwa na sisi. Tuko na director wetu wa education wa CIPK Sheikh Zainuddin. Kikao cha leo ambacho tumekifanya kwa ofisi ya Bwana Masimbo ambaye ndio director wa County Commission na ofisi yake ambayo iko Uhuru na Kazi ghorofa ya 4, yeye na mwenzake tumemfahamisha matatizo ambayo yameendelea kwa muda mrefu juu ya masala ya tuition, tuition za kila siku Jumatatu, Jumanne hadi Jumapili, Jumatatu mpaka Ijumaa, wanafunzi kupelekwa skuli saa 11:30 alfajiri, saa 12 alfajiri, baadhi ya skuli kuweka watoto mpaka saa 1 za usiku. Tumemshtakia yote hayo, na pia masala ya tuitions ambazo za Jumamosi, wengine hata Jumapili, ambao ni kinyume na katiba ambayo inasimamia masala ya elimu kwenye kifungu 37(1) imezuia masala ya tuitions kwa public na private schools, primary school na secondary. Katiba ambayo inaeleza juu ya masala ya elimu kifungu 37(1) imezuia, lakini bado kuna baadhi ya skuli wanaendelea. So tukaamua sisi vyama vya kidini kushirikiana na kwenda kumwona director wa education Bwana Masimbo Kitui kumwelezea, na tumepata fedha nyingi kukaa na yeye. Ametuambia kwamba tarehe 25 mwezi wa Novemba mwaka huu ameweza kutoa barua yake ya kuwazuia maskuli yote ya secondary na primary wasiweze kuwapeleka watoto kwa tuition, na tunaomba hiyo barua yake itafanya kazi kwa sababu tutafuatiliza skuli zikifunguliwa tarehe 6 Januari 2025, SUPKEM, CIPK, Kauli na vyama vyote vya Kiislamu tumeamua kushirikiana na kufuatiliza ili hizi tuition zisiweko tena kabisa. Ni ndia ambayo ya kupata pesa kwa hawa walimu, ni ndia ambayo ya kuwadhulumu wanafunzi, watoto wadogo wadogo kwenye masala ya kupumzika, masala ya kujua dini zao, masala ya kuwa ya karibu na wazazi wao, time hakuna. Hayo ni mambo ambayo tunataka tushirikiane, maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa na wazazi, ili mwaka wa 2025 ukianza tuangalie hiyo barua iliyozuia tuition itafanya kazi au haitafanya, inshallah. Na mengine mtaelezewa na director wetu wa education CIPK Sheikh Zanuddin ambaye pia ni imamu wa Masjid Mahuru.
Ya tafadhali.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Amma ba'd, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa leo kutupa nafasi mimi na Sheikh Dor kwenda kuonana na director wa elimu hapa Mombasa, na tumemweleza shida ambazo tuko nazo, ambazo watoto wetu wanalazimishwa kwenda katika shule ambako wakati ule mwingine ambao wafaa waende katika madrasa, na haya mambo yameendelea kwa muda mrefu, lakini leo tukaona kuwa itakuwa bora sisi tuende tukaonane na director wa elimu hapa Mombasa, Mr. Masibo, na tunaona kuwa tumepata mjadala mzuri sana katika mambo ya kuondoa hili kadhia ya tuition. Siku hizo kwa anaita remedial, ili nini isijulikane kama ndio tuition. Sisi tumezungumza naye na tumeelewana vizuri sana, na tumeona kuwa mwendeleo huu ambao umefanywa na vyama va kidini utaweza kuleta mwelekeo mzuri. Mambo ambayo yalikuwa yanaleta kazi kubwa sana kwa watoto wetu ni kuwa walimu wa madrasa wamekosa nafasi ya kuweza kuwasomesha watoto wetu, na sasa tumeona kuwa mwelekeo huu utaweza kuchukua mkondo mzuri, na inshallah Mwenyezi Mungu atajalia haya mambo yote yaweze kuelekea. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kulingamana na yale aliyozungumza director wa elimu, lau kama atashikwa mwalimu au skuli yasomesha, labda itachukuliwa hatua gani?
Swala zuri, kwa sababu tumeamua vyama vya Kiislamu ambao tumekaa pamoja, hatua ya kutukuliwa sisi kama vyama vya Kiislamu tutachukua hatua ya kushtaki serikali, Wizara ya Elimu ndio ambao tutaishtaki kwa nini hawakuchukua hatua ya yule headmaster, head teacher, principal wa ile shule. Wazazi hatuna haja nao kwa kipande hicho. Tutashtaki Ministry of Education kwa nini hawakuchukua hatua ya kuwazuia principal, headmaster, headmistress wa ile shule ambao wanafanya tuition. Ndio hatua ambayo tutachukua inshallah.
Tunaona baadhi ya shule wazazi waafikiana wote juu ya kuwasomesha watoto wao tuition, itakuwaje?
Ni kweli, lakini ikiwa skuli itakataa, hakuna mzazi atampeleka wapi yule mtoto wake? Skuli wakisema kwamba tumefunga, hakuna tuition, mzazi atapeleka wapi? Therefore chanzo ni kufunga skuli, chanzo ni kuhakikisha kwamba Wizara ya Elimu imezuia yale shule ambazo zitakaweka tuition. Wazazi wakijua kwamba shule zimefunga hakuna tuition, mzazi atarejea nyumbani na mwanawe.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kama ulivyosikia, si kuwa eti ni juhudi ya kuzipinga skuli, la, isipokuwa tu tunavyojua sisi ni kuwa elimu ya secular ni muhimu na elimu ya dini ni muhimu zaidi. Barakallahu fikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam, vipi? Sawa. Inshallah khair.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.